Wawili kutoka hapa kijijini kuongeza katika shughuli zetu za machinjio.
Wapo hapo, hebu wapo hapo.
Kwa hiyo mashehe wote wapite hapa mbele ambao wao watafanya kazi hapa machinjioni kuchinja. Ni hawa hapa. Hawa ndio wachinjaji. Na tumefanya hivyo kuondosha dhana. Sababu kuna watu wanakaa sasa wale ni Wakristo. Je, watatulishaje sisi nyama, anachinja nani? Sina nini, maneno mengi. Sasa kwa kuondosha ile dhana, na kwa sababu hawa maposta wetu hawa ni wameamiliana na sisi Waislamu. Kwa hiyo kutoka kutoa ile dhana ndo tumewachukua wa mashehe ili kwamba wewe unapokuja kuchukua nyama unajiridhisha kabisa kwamba aliyechinja ni mwenzangu kabisa.
Hebu waseme majina yao ni akina nani?
Kwa hiyo huyu anaitwa Swafa na Bahani, huyu anaitwa Hamisi Mpondomoka, ndio jina maarufu kabisa. Kwa hiyo hawa wachinjaji wetu wanapoanza kuchinja, tuna eneo hapa tumejenga hili hapa.
Sogeni hapo kidogo.
Yatawekwa dawa kwa sababu unapotembea huko utakuwa umekanyaga bakteria katika viatu. Kwa hiyo utatosa miguu yako hapa. Ukishatosa ndio unaingia sasa kwa ajili ya kuja kufanya kazi za kuchinja. Kwa hiyo nakuombeni sasa muingie ndani ili muweze yetu ambayo tumeikinga hapa. Kisha atawatoa, tutaweka nani sita. Yaani hivi viko sita kwa wachinjaji watatu. Kwa hiyo kisha yule mchinjaji atawachukua kuku wake, akihakikisha damu zote zimeshafanyaje? Zimekauka, atawaleta hapa. Hapa patakuwa na maji ya vuguvugu, ambaye maji ya moto. Atawaingiza humu ndani ya dakika moja. Kisha akitoka hapa atawachukua wale kuku wake tena. Atawaleta hapa. Hii ni mashine ya kusafishia manyoya ambaye bonyeza. Nisikia atawaingiza. Kuku atasafishwa hapa ndani ya dakika moja. Kisha atamtoa kuku wake, atakuja hapa. Atakuja kuwaweka hapa kuku wake. Kuku ana tabia atabaki manyoya madogo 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 madogo. Atawasafisha hapa. Akishawasafisha atakuja dirisha hili. Atawatumbukiza hapa, patakuwa na maji ya barafu ambaye kumpoza mule mzunguko wa joto. Atatumbukiza hapa. Akitumbukizwa hapa wewe umemaliza kazi. Huku kuna wafanyakazi wengine sasa ambao watakuwa akina mama tu. Manake wanaume hawaruhusiwi kuja kuwaona akina mama huko. Wakishatosa tu unaenda tena kuchukua kuku wako nje, unatumbukiza pale, unachinja. Huko wataajiriwa akina mama ambao watatakiwa kufanya kazi. Huu mlango umewekwa ni kama itatokea tu dharura. Lakini akina mama wao na wao watakaponawa pale maji hawaruhusiwi kupita hapa. Wao mlango wao tu umetengenezwa kule, watanawa tu kuelekea kule. Kwa nadhani hapo mmenielewa. Kuna swali kupitia hapo nilichoongea?
Kazi yao nini kina mama hao?
Subiri, tutaingia huko. Katika mzunguko huu kuna swali? Kwa sababu tutakaa watu wa maelezo.
Haya, Mbuki unaweza kuendelea tena hapa au kuna ustazi mwingine anaweza kueleza hapa?
Haya. Au shehe utakuja kueleza?
Malizia.
Haya. Baada ya hapo huku kutakuwa kuna wafanyakazi wengine ambao ni akina mama.
Hili inaitwa eneo safi.
Hili ni eneo safi sasa, ambalo eneo hili halihitajiki uchafu tena. Kuku akishatoka kule ameshasafishwa, anakuja huku katika mazingira ya usafi, kupasuliwa. Kwa hiyo akina mama watachukua kuku pale. Hizi nani zetu ziko nne. Kwa hiyo itaangaliwa na uwezo wa mtu namna gani anafanya kazi, na mtu atalipwa kutokana na uwezo wa kufanya kazi, kwa sababu mtu atakuwa analipwa kila kuku huyu mmoja ndio hesabu yake atapangia. Kwa hiyo ukifanya kuku 10, maana yake utalipwa hesabu ya kuku wako 10. Patakuwa na vifungashio katika beseni lingine. Baada ya hapo utamleta hapa. Utachukua kile kifungashio chako utamuingiza yule kuku hapa, pana kapani. Kika kwenye kapani utampima kilo ngapi? Kilo 3. Unamrudisha tena kwenye beseni, unachukua mwingine. Kwa hiyo una kuku zako 10, unajua hizi kilo 30 utachukua hapa. Hizi ndio friji zetu za kuhifadhia. Utafungua friji, utatumbukiza wale kuku wako. Unarudi tena. Unaenda pale machinjio hapo tulipoonyesha tena ile nyama. Kwa hiyo utafanya mzunguko huo kutokana na yale.